Nirudie kwenye eneo la kukatika tena kwa umeme, nilisema waheshimiwa nadhani hawakuwepo. Tumekuwa tukifanya vitu mbalimbali. Mojawapo ya jambo tunalolifanya, tunafunga vifaa vinaitwa auto recloser circuit breakers, kwamba mtu akipata shida Muleba, ile hitilafu isirudi nyuma mpaka kwenye chanzo, ije ikatikie katikati ili watu wa Bukoba Vijijini wasipate shida. Tumeweka kwenye maeneo kadhaa. Lakini njia ya pili, tunajenga njia mpya za kusafirisha umeme mkubwa kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine, kama nilivyojibu swali la juzi kwa Mpwapwa.
Kwa sasa katika hizi bilioni 500 hizi tunaanza sasa kazi ya kurekebisha grid stabilization. Kwa hiyo utaona kule Mkata tumeweka substation, kule Kilindi, sijui wapi kuna substation nyingi zimewekwa ambazo kwenye hii ramani hii ndio tulikuwa tunajaribu kuonyesha kwenye kila wilaya substation itakuwa vipi, ili kuhakikisha power reliability na power quality inakuwa vizuri. Of course safari ni hatua, hatuwezi kumaliza zote kwa mwaka mmoja, lakini na imani kwamba ndani ya miaka 2 tutakuwa vizuri sana.
Kwa hiyo tunapata uelewa kwamba kumbe kuna kazi kubwa inafanyika, moja ya kuboresha mitambo na miundombinu, lakini pia kuongeza maeneo mengine ya kuweza kuimarisha umeme na uweze kutumika vizuri zaidi.
Kwa sisi kama wawakilishi wa wananchi, manake tukijua TANESCO wanakutana na changamoto gani, tuna uwezo mzuri wa kuisemea TANESCO au kuipangia bajeti ambayo tunajua itaendana na kazi na majukumu ya shirika ili kuwafikishia nishati ya umeme wananchi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.